Mrembo, habari ya kwako? Natumai wewe ndo yule ambaye tulikuwa tunawasiliana, Lahazizi Mchuchu, ambaye uliyekwenda kujitangaza katika moja ya television ukiwa unatafuta mpenzi. Nilikupigia simu kwa sababu nilikuwa nataka maongezi na wewe ili tuweze kuzungumza na kuona namna gani sisi kama matajiri tunaweza tukakung'oa, kwa sababu unaonekana una shida sana ya kuweza kuolewa.
Kaka, tafadhali naomba uwe mstaarabu. Naonekana kama mtu ambaye nilienda kujitangaza kwamba nataka mume? Sorry, unapokuta mtu amekaa katika meza, ni vizuri ukasalimia na kuuliza ni kitu gani ambacho unachokihitaji. Sio unakwenda tu na kuanza kuongea vitu ambavyo unaona kabisa viendani na kile ambacho unachokizungumza. Nimekaa kama mtu unaweza kujitangaza? Unaniona kama vile ni mtu ambaye nimechanganyikiwa? Eti anko.
Anti, mbona umepata hasira namna hiyo wakati wewe ndo umeniita hapa? Jamani anti, ina maana mimi ningekuja hapa na kukuuliza tu kutokea huko nilikotokea? Sikiliza nikwambie, mimi nimekuona umeketi katika hiki kiti na uliniambia kwamba utaketi karibu na kiti cha mlangoni. Ninapokuja tu tunaweza kuanza mazungumzo yetu. Na mimi sio kwamba nimekuja hapa ili kuweza kuja kukubembeleza. Mimi nimekuja kwa sababu nimekuonea huruma. Umejitangaza sana, na inawezekana hata ule jua lililokupiga lilikuwa ni kali sana.
Sio kila mtu unaweza kumparamia hivyo namna hiyo kaka. Unajua nitakuitia mwizi eh? Sema tu ni kwa sababu unajua uliyekuja kumfuata hapa ni nani. Unaonekana kabisa wewe ni kama kibaka mzoefu. Sijui hata huyu Mansuni anatokanaga wapi na watu kama wewe. Sikiliza nikwambie kaka, usije ukanipotezea muda wangu na kunifanya nikapata siku yangu ikapata kuharibika zaidi ya hivi ambavyo umeshaiharibu. Hakukaa katika hii meza, alinikuta mimi nimeshaketi tayari. Nenda katika meza kule mbele, utamwona msichana ambaye mnafanana naye akili.
Samani anti, nimekuangalia vizuri, kumbe sio wewe. Yule alikuwa ni mweupe kidogo. Nisamee anti, nimejua sasa hasira yako inatoka wapi. Ukizingatia wewe ni yatima wa mapenzi, hata hapa ulipo umekaa mwenyewe. Ah, lazima hasira ije. Yatima wa mapenzi wana vilio ambavyo hata sijui ni nani anaweza kuwafuta machozi yao. Ah, nisamee sana, nimeomba msamaha tena. Hata ukitaka nipige magoti anti, niko tayari.
Hebu nenda huko unako kwenda bwana, nitolee vumbi zako hapa. Kikoti utasema mwizi bwana, utasema Bahamedi wa kale. Hebu nenda bwana, usinisimamie na kunikodolea mimacho hapa, mimacho kama dubwi. Hebu toka.
Ah, dada, sijui ni nani aliyekuumiza, lakini tambua mapenzi matamu unapompata mtu sahihi. Uponye moyo wako dada, la sivyo utakuja kuwameza watu wazima wazima. Wacha mi niende nikafate kipenzi changu. Mamsapu, mamsapu, eh? Mama la mama, mama mwenyewe. Mama unakwenda kujitangaza, mbona mtoto mwenyewe mkali, alafu unakwenda kujitangaza, unaenda kujianika kule kama nyama ambayo haihitajiki kununulika bwana. Kumbe mtoto mwenyewe pisi tu. Ha? Mama la mama, hebu niambie, maanake nimekutana na msichana mmoja pale ameketi pale karibu na mlango. Baa! Moto kidogo uniwakie, nguo kidogo ziteremke. Kwa msichana anavyoongea, makasiriko ni makali kinoma noma.
Hivi we kidingi, yaani wewe ndio umekuja kunipotezea muda wangu hapa kweli eh? Hata ulivyovaa unaonekana kama barobaro. Mi nataka mwanaume mwenye pesa. We pesa utatoa wapi jamani? Hiyo kofia jamani, kama vile sijui ni ganda la kabichi eh? Yaani ndio umekuja hapa kabisa, yani unataka kujidai wewe ni mpenzi wangu. Unamwita nani mama la mama? Hebu jamani, fanya utulivu, utulie kabisa. Huyo msichana uliyekutana naye ungemuoa yeye, sio mimi.
Ah, we anti vipi tena jamani? Si umetaka mume? Uchungu wako ni kwamba hujapata mume na unaonekana kama unazeekea nyumbani. Usione sura nzuri hiyo, mashavu yakisha chambuka yakaanza kuanguka huku na kule kama makalio ya plastiki. Nakwambia tena, utakosa mtu wa kukuoa. Mimi niko hapa, sina vingi, sina vikubwa, siwezi kujisifia. Kumiliki sana, labda namiliki geto ambapo kila mali yangu naiona katika hilo geto. Ukikubali mimi nitakuoa.
Hivi jamani, kwa nini Mungu ananiletea watu wa ajabu? Unamiliki geto geto, yaani mimi unaniona kabisa kwenda kuniweka geto? Sura yangu ilivyokaa, nilivyorembeka, nilivyo mrembo, nina shepu, mtoto mashallah, ukaniweke geto? Geto wanakaa kunguni na mbu tena na wewe na mende, ukaniweke mimi geto? Nahitaji mwanaume mwenye pesa zake, handsome boy mwenye six pack, awe na gari nzuri,
Unajua tatizo lako mama la mama, wewe unaota ndoto za mchana. Mi mtu wa ajabu mimi? Umeniona mtu wa ajabu mimi? Kwamba kisogo kimegeukia mbele, pua ikageukia nyuma? Naonekanaje mimi? Sikiliza nikwambie mwanadada, kama unahitaji mume ambaye ana mume, kama unahitaji mume, unahitaji gari, unahitaji six pack, huyo labda umuumbe mwenyewe na iko kigari ukitengeneze. Hayupo ambaye atakaye kuoa wewe. Kwanza ulikuwepo wapi wakati ulipokuwepo msichana mbichi mpaka sasa hivi umekuwepo shangazi mkoloni? Nani unataka aje angukie kwenye mkoloni? Wewe kweli uzazi unao au umeshakausha?
Kaka, naomba utoke, naomba utoke. Tena fanya haraka utoke hapa kabla sijachanganyikiwa jamani. Nakwambia naweza nikasambaratisha hivi vitu vyote hapa. Yaani unataka kunichezea mimi? Uniletee huo uchafu wako, uniletee upuuzi. Yaani mimi ndo nije nibebe makarazuzu, matakataka? Siwezi hata siku moja. Si bora yule mwanaume wa mochwari kuliko hata wewe. Yaani hebu ndoka jamani. Hebu msikie Mansuni anavyopiga kelele. Ai, ajali hata tuko sehemu ambayo watu wanaweza wakamuona na kumrekodi na kuposti katika mitandao. Huyu mwanaume ni kibaka, anaonekana kabisa. Unajua Mansuni tatizo lake, ubongo wake sijui hata ukoje, sijui mwenyewe huwa anawazaga vitu gani.
Sasa kaka, wewe si ulisema kwamba unaenda hospitali? Mbona umeketi tena hapo kaka? Ina maana hospitali uendi? Basi kama uendi mimi niende. Unajua mdogo wangu, mimi sijui hata unakiwaza kitu gani. Sasa hospitali nikafanye nini? Huyo mama mwenyewe umefanikiwa kumuona? Hujafanikiwa kumuona. Kama madaktari wamemuuaje? Wanasubiri tu kutupatia mwili wetu. Hapa badala tukae tuanze kupanga mambo yataendaje huko endapo akifa huyo bi mkubwa. Wewe unakaa unakimbilia hospitali kwenda kutizama majengo hospitali. Mdogo wangu, wewe kichwa chako kiko kizuri kweli? Yaani uko kabisa unapoteza nauli, unaenda unasimama pale hospitali, unaangalia madaktari huku na kule kuwauliza kwamba mama anaendeleaje. Eh? Eti hivi kaka, lini utaacha kumsema mama vibaya? Kwa sababu kila wakati wewe unapenda tu mama awe amekufa. Kaka, wewe umeona kabisa hizi nyumba sio za kwetu. Mama akifa wewe bora hata unaweza kukimbilia huko ukaenda kujificha. Mimi nitaenda wapi? Sikiliza nikwambie kaka, Mungu ananisikia na atampigania mama. Ataendelea vizuri na atakuwa salama tena. Lakini kama wewe una mipango yako mingine, tambua kwamba hiyo mipango haitofanikiwa kakaangu. Nakwambia tena na nitakwambia tena kila wakati. Wacha kumwombea mama mabaya. Mama atarejea tena hapa. Kwanza huyo mama yako ni duanzi. Yeye nani alimwambia kakope mikopo alafu aweke nyumba rehani? Nani alimwambia kwamba mikopo ambayo haifanyii biashara yoyote anaweza kuirejesha? Hiyo ndio iliyomletea magonjwa, nakwambia tena. Yaani mimi kwanza hata nguvu za kwenda hospitali sina. Yeye aliyemwambia akafanya huo upuuzi ni nani? Sitaki kabisa kuweza kusikia hizo habari. Kama wewe unaenda hospitali nenda, usinishirikishe. Wewe niache mimi nikae hapa nitafakari. Ya kutafakari maisha yangu. We mtu anakufa bwana kwa kitu chochote. Ila kaka, we angalia, kuwa makini hayo maneno unayoyasema. Nakwambia tena, kuwa makini na maneno yako unayoyasema. Mama anajua kabisa wewe umpendi. Na kumbe kweli. Na kila mtu anajua kabisa wewe umpendi mama. Wacha mimi niende nikaulize habari, yawezekana mama ameamka hata niweze kuongea naye. Sasa wewe endelea kukaa hapo. Na akipona atakufukuza kama hakujui. Unamjua mama. Kwa sababu yule ni kama paka, ana roho saba. Unaweza ukakuta sasa hivi wameua roho ya tano, inaenda ya sita na ya saba. Mwambie akija namkaribisha nyumbani na anieleze hizi mali zilikuwa za kwake ama mali zilikuwa za kwetu. Yeye aliuzaje bila kutushirikisha sisi sote? Yaani wewe huna hata chembe ya huruma, unachokiwaza mali tu. Endelea kukaa hapo na kusubiria mali. Mama alifanya vitu sahihi, angekopesha mpaka roho yako.
Makubwa jamani. Shoga yangu nimemwona shemeji. Anavutia kwa kweli. Sasa mbona umemwacha shemeji mwenyewe? Mbona umemfukuza kiasi kile? Mbona umemtia aibu, umemtia nuksi? Wakati wewe mwenyewe ndio umeenda kumtafuta kwenye television. Tena umekaa pale na kujielezea kabisa. Shemeji kaja kaupara. Ha? Nguo za mfalme wa majeshi jamani. Kaja kavaa na kakoti kake kasuti eti kasuti tena. Shaanza kujichanganya. Kakoti kajinsi kamechana chana. Yaani hata wewe tena unanikejeli rafiki yangu. Yule ni mwanaume au kisunzua? Yaani unamuona na mavazi aliyokuwa amevaa, yaani kama chokora damu. Unaweza ukasema yule unaweza ukampatia mtoto kweli akalea mtoto wake. Au si ndio wale wanaume huwaga wanawapa wanawake mimba alafu wanasema kwamba hawazitambui? Jamani.
Yaani iko kisuruali kilivyombana utasema mwakachuchu. Ni nini kile? Yaani kituko. Si bora tu yule bwana niliyekuwa naye na kitambi, baba la baba, anafanya kazi mochwari. Sasa huyu ni nini? Bila aibu, nimekaa hapa tena unanicheka. Ina maana wewe unafurahia mimi anguko langu. Unajua nimetumia kiasi gani? Yaani nimeita Bolt. Nimekuja nayo hapa. Nimeagiza wine ya gharama shilingi 15,000. Glasi moja ili niweze kunywa nimsubiri huyo shemeji. Kinakuja kitu kama kile. Kinakuja yani kimchurupio. Sasa mimi nitampeleka wapi yule mchurupio jamani? Alafu unanicheka Teddy. Unajua nimeumia kiasi gani? Sasa unataka nifanyeje rafiki yangu? Huyo ndio mwanaume ambaye umekuja naye. Wewe mwenyewe ndio umeenda kumtafuta. Anakufaa. Tena alikuwa amependeza. Na kusema la ukweli mnaendana. Tena sijui hata nisemeje. Mansuni, mtoto kautaka. Lazima upate. Wewe ulitaka nini tena? Kumbe una shemeji mwingine anafanya kazi mochwari. Natamani nikutane na shemeji yangu mwenye kitambi jamani. Dunia hii simama nishuke. Nimegundua wewe Teddy sio rafiki mzuri. Kama unaweza kushangilia mimi kuanguka kwangu, wewe unifai kabisa katika maisha yangu. Ngoja nikwambie kitu. Usinione hivi natafuta. Bora hata mimi natafuta. Wewe uko wapi? Uko na nani? Mwangalie, uko kama vile hauna mtu yoyote vile ambaye hata anayekutaka. Una kazi nzuri, sikatai. Lakini huna maisha. Huna familia, umezeeka mkoloni. Unataka kuja kututambia, unatutambia na nini sasa? Ungekuwa basi hata wewe na mume wako. Uzeeni utazeeka peke yako. Hizo pesa ndo zitakuja kusaidia. Angalau ukiwa na wakwako utacheka naye. Aliyekwambia mimi nataka urafiki wako ni nani, Mansuri? Mimi nakwambia ukweli. Ni kweli sina mume, sina familia. Ni mkoloni, sijakataa hata shangazi aliyepita au shangazi ambaye atakaye kuja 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 na kuja. Haijalishi. Lakini unatakiwa utambue kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mimi namtegemea Mungu. Siendeshwi na fikra za wanadamu. Najua nitapata. Kama yupo nitapata. Lakini pia ukumbuke sio kila mmoja ameandikiwa kwamba ataolewa. Wengine wameandikiwa tu watakuwepo, hivyo wataishiishi. Tokea nimekuja nimekukuta umekaa pale na kulia tu. Unachokilia kitu gani ndugu yangu? Umeshatupwa huku gerezani. Hata ukilia inakuwa na msaada gani? Unajua, ngoja nikwambie. Sisi watu ambao tumefanya mauzauza. Tena mimi sijafanya hata kwa kupenda. Huyo mume wangu alikuwa na visichana vidogo vidogo kila siku kunitia aibu. Nikaamua kukamata na kunyonga shingo. Nimenyonga shingo, kumbe kile kibaba hakina pumzi ya kuishi. Kikakata roho. Wakanibeba hapa na kunileta hapa. Lakini na mimi mume wangu alinipiga na kitu kichwani. Lakini kwa sababu yeye amekufa, ndio maana mimi niko hapa.
Anti, tafadhali niache. Mimi siko katika kesi ya mauaji kama wewe. Kesi yangu mimi ni ndogo. Nilikuwa nauza kiungo changu, kiungo cha kwangu mwenyewe. Lakini hebu shangaa, serikali imenikamata na kuniweka hapa, na ndugu zangu hawataki kuja kunitoa. Wameamua kabisa maisha yangu niweze kuishia gerezani. Wenzangu wote walitolewa dhamana na wameondoka. Hicho ndicho kinachoniumiza. Natamani kama ningeweza kuwasikiliza ndugu zangu mwanzoni, nikaacha kuuza kiungo changu.
Sasa wewe umeshaletwa gerezani. Unategemea wewe nani ambaye atakaye kusaidia? Kama ndugu zako hawataki kukuja kukutoa, maana yake kagamala, kazana, kuwa ngangari. Unafikiri kwamba ukilia hapo kwamba ndio hizo chuma zitakuja kukutoa nje? Mdogo wangu, uliamua kuuza iko kiungo. Unajua kabisa kuuza kiungo sio halali katika nchi yetu. Unaelewa hilo na kulitambua hilo. Alafu wewe bado binti mdogo. Unawezaje kuuza kiungo? Si ungekamata hata babu yako, yani kitu chochote kile ukapata kuishi nacho. Basi hata tungeweza kukuonea aibu hata kwa wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe. Mtoto mdogo, mambo makubwa, unauza kiungo wewe.
Kama ningelijua nisingekuwa nafanya hiyo kazi, lakini nilitamani niweze kupata maisha yangu. Nilitamani uhuru binafsi. Nilitamani kuwa na sehemu yangu ambapo nitapaita kwangu, niwe na vitu vyangu. Niliona kama pale kwa dada yangu ninabanwa. Niliona sipewi uhuru wa kutosha. Nilitamani kuweza kuwa na maisha binafsi, ninachokitaka niweze kukifanya, na nimefanya vyote kwa muda mfupi, lakini naona ni matatizo tu.
We mtoto kumbe hujui. Ningelijua uwaga inakuja baada matokeo mabaya yameshatokea. Sikiliza nikwambie binti, umeshafikishwa hapa. Umesikia? Kaa kwa kujiamini. Huku ndo nyumbani kwako kupya. Ukiona ndugu zako huko hawataki kuja kukutoa, maana yake wewe ulikuwepo ni kisirani kisurisuri.
Wewe umeona mimi ndugu yangu tokea nimewekwa hapa sasa hivi ni masaa mangapi? Masaa 8. Kuna yote amekuja. Kwa sababu wanajua mimi naweza kukamata na kunyonga. Na ni kweli wala hata sikasiriki. Yule bwana alikuwa ameshanifika hapa. Ningefanya nini sasa? Lakini na yeye kanitengua shingo. Niko hapa kihalali. Eh? Nikitolewa sawa. Sasa hata ukilia inasaidia nini? Wacha mimi nikakae nipumzike.
Naona namna mwana kwetu unavyojibaraguza. Nasikia ulikuwa unamwambia baba unataka uende Spain. Yaani unafanya mchezo na pesa ya baba tu. Leo unaruka huku, kesho unaenda huku, kesho unakaa huku, kesho wewe. Kwani sisi wenzako hatuhitaji pesa za ule mzee? Sisi wenzako hatuhitaji ule mzee aweze kutuhudumia? Jamani, hata kama wewe ndo mtoto wa Frenki, tupatie nafasi na sisi wengine. Yaani unafanya mambo mpaka wengine tunadharaulika, tunaonekana kama watu ambao hatuna vitu vya muhimu vya kuweza kuvifanya kweli. Sio kitu kizuri hata kidogo, sijapenda.
Yaani Chapombe hutaki kuniona nikiwa nimepumzika kabisa. Hutaki kuniona mimi nikiwa nafanya mambo yangu. Nimekuja hapa nipate utulivu. Kama kuongea na baba ni lazima ningeongea naye. Nataka niende Spain. Sasa shida yako iko wapi? Wewe kama kuna mahali unataka kwenda si umwambie baba. Sidhani kama anaweza kukataa. Lakini ni kwa sababu hauna mahali pa kwenda zaidi ya kwenda kunywa pombe mataputapu huko na wale vijana wenzako ambao wasiojielewa. Mimi sio kama wewe. Ni baba yangu. Naweza kumtumia vile ninavyotaka kwa sababu ni baba yangu na ananipenda kwa dhati. Sasa wewe unachoamua mimi sitaki kujua.
Hivi mbona unajikuta kama msomi sana? Unajikuta kama mambo mengi unayajua. Si ndio wewe unajikuta sijui kama nani? Yaani una kierere kama mama yako. Kweli wanasemaga tunda sawa na mti. Kierere ulichokuwa nacho ni kama mama yako. Na kuona namna unavyofanya ili baba anione kama mimi sio chochote, sio lolote. Lakini tambua, mimi ndo nimewahi kuwa binti yake wa kwanza. Mimi ndo ambaye nimekuwa binti yake kama malaika. Usisahau hilo. Wewe ulikuja tu na kuingilia maisha ya watu na utaondoka kama ulivyokuja.
Nikupe taarifa yako tu mwanamwali Kigego. Mimi sikuogopi wala hakuna kitu chochote ambacho ninacho kihofia kuhusiana na wewe na mama yako. Usinitukanie mama yangu. Mimi sija kutukania mama yako hata dakika moja. Mimi najiamini na naamini kwamba mimi kama mtoto wa Frenki nina uwezo wa kufanya vitu vingi vikubwa angali babangu akiwa hai, kwa sababu ananiwezesha, ananithaminisha. Kwa nini na mimi nisimheshimishe? Wewe kama unataka kunywa pombe, kunywa pombe zako kwa amani. Umesikia eh? Uachana na maisha yangu, usinifuatilie wewe mwanamwali Kigego wewe. Hivi wewe Michael, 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 unachonitafuta ni kitu gani jamani? Ni nani ambaye anafanya kazi kule? Ina maana unaikimbia eneo lako la kazi na kuja kujificha. Maana yake ni nini? Mtu akiingia kule asiyestahiki akaja akaidhuru familia, ni nani ambaye anaweza kuisaidia familia? Unajua wewe baba wewe, wewe baba wewe, kama umechoka jamani, nenda nyumbani kwako, waachie na vijana wengine waje wafanye kazi hapa. Sio tunakuwepo na mtu mzee asiyejielewa.
Kwani mama, nikikaa katika hiki kigade, ni nini ambacho kinachotokea? Mimi kama ni ulinzi naona mpaka kule getini. Shida iko wapi? Ama shida yangu ni kwamba nimekaa kwenye hiki kigade? Mama, sikiliza nikwambie. Mimi sio kwamba nimezeeka. Lile jua pale unataka linikange kwa kiasi gani? Mngeweka basi hata kitu cha kupumzika. Mimi nisimame juani. Yaani niteseke pale juani, nikae juani siku nzima. Nitakuwa mtu wa namna gani? Unataka nifanane na makalio ya sufuria?
Wapo watu wanatafuta hata hiyo kazi ya juani na hawajaipata. Unajua wewe mzee ni madharau sana, alafu unataka kutuona kama familia nzima umeweza kutuweka sehemu moja, umeweza kutuweka katika mikono yako hiyo. Nisikilize nikwambie tena, kikitokea kitu hapa nyumbani kwangu kikaibiwa hata kitu kimoja, uwe mzee nitakutafuna nikule nyama mbichi. Eti umekaa umepumzika, kwa kazi gani ulioifanya? We tayari umeshakuwa ni lami, unaogopa kwenda kukaa katika jua.
Sikiliza nikwambie mama, hebu tuheshimiane jamani. Mimi ni mlinzi, nalinda nyumba yako. Lakini pia bosi wangu anaelewa kwamba mimi nimekaa katika kivuli. Umenisikia mama? Kama unaona una malalamiko na mimi, mpelekee mume wako, tuongee kama wanaume. Na wewe kama unaona jua ni tamu, nenda kakae hapo juani, tuone mkorogo utakapopuputisha hayo mashavu. Tushangae mkorogo umejikusanya kwenye mashavu, yamekuwa kama yameungua. Unataka kuleta vitu gani hapa?
Namlaumu sana Frenki kwa kuweza kuwalea wazee kama wewe, kwa kuweza kulea upuuzi. Tena hata siku moja wewe mzee usije ukanyanyua hayo mashavu yako na kuanza kuniambia mimi vitu vya ujinga na kulisha wewe. Ungekuwa una sehemu ya kwenda ungeshaenda kitambo. Mwangalie namna ulivyopauka na kuparama.
Namna ulivyokuwa na sura nzito kama uji mbichi ambao haujaiva vizuri, utasema unga wa dadii. Yaani Faridi umerudi. Mimi nikajua kwa sasa utakuwa unakaribia hata huko mjini kwenyewe. Si ulisema unaenda kwa miguu na kutembea? Sasa umekuja kunisumbua usiku huu wa manane kwa nini? Yaani kumbe ulikuwa unanitishia mimi, hata kwenda kwenyewe ulikuwa uendi. Faridi. Nini ambacho kimekurudisha? Umekutana na vitu gani? Manake wewe sio wa kurudi hapa sasa hivi. Na mimi nimeshawaambia kila mmoja kwamba Faridi sasa hivi ameondoka, ameenda mjini. Ili wajue kwamba wewe haupo hapa. Sasa umerejea tena.
Hivi mimi nilikwambia kwamba naondoka? Eh? Nilisema tu mimi natembea hapo. Na wewe mimi naweza nikaenda mjini mahali ambapo basi linatembea masaa na masaa. Mimi nikatembea kwa miguu. Nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa naruka. Halafu wewe mke wangu wewe. Wewe mke wangu wewe. Unaonekana kabisa kuna vitu ambavyo unavyovifanya sio vitu sahihi. Mimi nimekwambia wapigie watoto simu waweze kutupatia pesa, mimi niweze kurudi huko mjini. Lakini wewe unaenda huku unatokea huku, unaenda huku unatokea huku. Ni kana kwamba umeungana nao.
Kwani Faridi mume wangu, nikuulize, hawa watoto ni wa kwangu peke yangu? Ninayetaka nauli ni mimi. Si kila mtu atajisemea kwa mdomo wake. Mume wangu, hayo mambo ambayo unayoyataka kwa sasa hayatowezekana. We mwenyewe unajua ni vitu gani umevifanya huko mjini. Mimi sitaki hata kuzungumza sana, kwa sababu sitaki kabisa kuweza kuleta matatizo na tafaruku. Lakini kama we unataka kwenda mjini, watoto wako unawajua, wapigie watoto wako.
Yaani hawa watoto wewe ndio unaweza kuongea nao. Wewe ukiwaambia kitu chochote hawakatai. Lakini linapokuja swala la baba, kila mtu anamtupa baba huko. Yaani kana kwamba baba hatakiwi kusema chochote. Mimi nimefanya makosa gani? Yaani nimefanya makosa kuja na kamwanamke tu kamoja. Huyo mwana yeye kamwanamke yako kalikuwa kana shida gani kale kamwanamke? Kamwanamke tu kamekuja kutembea jamani, masikini wa Mungu. Tena kalikuwa kanamsaidia na yeye, kalikuwa kanataka kapike. Sasa hiko ni kitu cha kuweza kunifukuza mimi mjini.
Faridi, pole sana mume wangu, lakini hapa itabidi ujitetee mwenyewe. Wapigie simu, ni wanao, watakusikiliza. Lakini pia nina uchungu, huku ndani hamna kitu chochote cha kula. Mimi nilishakula nikasafisha na vyombo, nilikuwa naingia kitandani kwenda kulala.
Katika siku sitaki mazoea ya ajabu ajabu, ni leo. Mimi nimechoka. Nimechoka. Wacha nikwambie wewe mwanamke, utakwenda kutafuta chochote mimi nile. Kwa sababu tumboni kwangu hakuna kitu chochote. Halafu pia miguu yangu inaniuma.
Anti, nisikilize. Mimi huyo ni mume wangu na nimekuja hapa ili niweze kuja kujua, kwa sababu mume wangu hawezi kuja nyumbani kila wakati ananunia na gombana na mimi. Nataka nijue kuna nini kazini kwake, kwa sababu kila wakati anakuja anaongea, ananungunika, anasema hiki, anasema kile. Mimi siwezi kukaa na mwanaume namna ile. Mwanaume anagubu kila wakati. Nataka niongee na bosi wake niweze kujua kwani kuna nini huko kazini. Kwa nini mume wangu anakuja nyumbani amekasirika? Kwa nini mume wangu anaichukia kazi yake? Nini kimetokea?
Kiukweli kwa sasa siwezi kukusaidia kitu chochote. Huyo bosi unayemuongelea yuko kwenye kikao, tena kikao cha muhimu sana, na huyo mume wako pia yuko kwenye kikao. Kwa hiyo ngoja nikwambie, nikupe tu ushauri wa bure. Matatizo yanayotokea nyumbani kwenu usiyalete kazini, kwa sababu mwisho wa siku unaweza kumharibia mwenzako kazi. Huwezi kujua. Mimi hapa kazini sijasikia matatizo yoyote. Wewe ni mwanamke mwenzangu na ningesikia ningekwambia.
Nakwambia anti, kutakuwa kuna kitu. Mume wangu mguu mzito, akitaka kuja kazini mguu mzito, mguu unyanyuki. Kwa nini? Ukimwambia habari ya kazi anaanza kuongea huku na kule. Kama kuna tofauti, nataka niongee na huyo bosi wake waweze kuzimaliza. Mimi siwezi jamani, ndoa imekuwa chungu. Mume wangu mimi alikuwa amezoea kunisikiliza. Mume wangu mimi hata nikimwambia nini alikuwa kama mjinga, lakini sasa hivi yani moto wa kifuu anawaka hata kuuzima anashindwa. Ushai kuona moto wa petroli wewe umemwagika kwenye kifuu?
Anti, ngoja nikuulize kitu. Kwa mfano, hata ukaja ndio unakuja kuongea na bosi, utaongea na bosi kitu gani? Utamwambia nini bosi? Eh? Unazidi kuongeza hasira mahali ambapo hapahitajiki kuongezeka hasira. Wewe mama, sikiliza nikwambie, wewe nenda nyumbani, akija mume wako zungumza naye kwa upendo. Haya masuala ya kazi haya na mambo mengi, Huko nje kuna jua, jua linawaka tena jua la kiama. Leo na kesho umesababisha mazito. Huyo mume wako tunakumbuka kuna siku umekuja hapo ukawa unapiga piga kelele, kumbe unamgombeza bosi. Yasije akakupata tena.